Majina, mimi naitwa Bakari Hassan Selenga, ni mgombea wa udiwani katika kata ya Makanya. Kimsingi ndugu zangu, nimewiwa kugombea hii nafasi kwa sababu kadhaa ambazo zimenisukuma mimi kijana niweze kushirikiana na serikali yangu kwa ajili ya kutatua changamoto na kero ambazo zinawazunguka watu wa Makanya.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati ihakikishe kuwa magereza yote nchini yanaunganishwa kwa mifumo ya nishati safi ifikapo mwaka 2027.
Ndugu zangu, Makanya ni miongoni mwa kata 34 zinazounda wilaya Same.
Amesema kuwa hatua hiyo kwa kiasi kikubwa itasaidia kuboresha huduma kwa wafungwa, kulinda afya za watumishi na wakazi wa magereza pamoja na kuhifadhi mazingira.
Wilaya yetu ya Same ina kata 34, vijiji 100, vitongoji 105.
Ametoa wito huo leo Agosti 30 mwaka 2025 alipomwakilisha Rais Dr.
Lakini Makanya ni miongoni mwa kata pekee ambayo inazalisha uchumi mwingi kuliko kata zote 34.
Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia katika magereza nchini.
Kupitia nafasi hiyo, mimi kama mgombea nafasi ya udiwani wa kata ya Makanya nimetafakari sana na nimeona kwamba ninafaa kuwa mwakilishi wa wananchi katika ngazi ya diwani.
Uzinduzi huo umefanyika kwa niaba ya magereza yote hapa nchini mkoani Kilimanjaro.
Ninafahamu Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi sana, na sisi kama wananchi wa Makanya tunatambua uwepo wake katika kata yetu. Ametusukumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi mzuri wa VETA ya kisasa ambayo wananchi wote tunaamini ikikamilika, vijana wa kata ya Makanya na viunga vyake watanufaika kupitia VETA ile. Lakini pia na miradi mingine ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea shule ya msingi Kwesasu zaidi ya milioni 131, imetengeneza madarasa mazuri, lakini bado kuna shule ambayo inaitwa shule ya Makanya msingi. Ukiangalia kimsingi, mimi kama diwani na watu wengine ambao wanapaswa kufikiria zoezi la maendeleo, kila mmoja anayo haki ya kuizungumzia ile shule, lakini mimi kama diwani, ile shule imechakaa sana. Nikipata ridhaa hii, nitaweza kuishawishi serikali kupitia vikao vya halmashauri ili shule ile iweze kupewa mradi upya, tupate majengo mazuri ya kisasa ambayo yanaweza yakatafsirisha kwamba pale vijana wetu wanapata elimu. Shule ya Makanya Primary iko barabarani mwa uso kabisa wa Makanya, lakini haitazamiki kabisa. Lakini pia ni aibu kwa namna ya shule ile uzio wake kuwa ni sehemu ya miba, miti ya miba ndiyo fensi yake. Nikiatizama yale, mimi kama mheshimiwa diwani ninapaswa kusema kwamba nina mambo ya msingi ambayo ninapaswa kwenda kuisukuma serikali yangu sikivu ili iweze kutukarabatia au itupatie mradi mpya wa ujenzi wa shule. Lakini kuna barabara ambayo inaitwa barabara ya Makanya Changoko. Barabara ile inazalisha uchumi mwingi kupitia mapato ya gypsum. Ni aibu, lakini pia mimi kama mheshimiwa diwani nikiitizama ninapaswa kusema kwamba nina kila sababu ya kwenda kuisimamia barabara ile iweze kuleta tija, kwa sababu wananchi walio karibu na ile barabara wanapata adha kubwa ya mavumbi, wanaharibiwa vitu vyao ndani kwa ajili ya mavumbi ambayo yanamiminika katika kaya zao. Mimi kama diwani nikipata ridhaa, kwa kuwa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, kupitia barabara, kupitia vikao vya halmashauri, mimi kama mheshimiwa diwani nitaisukuma halmashauri ili tuweze kupata barabara ambayo inatija kupitia eneo letu. Lakini jambo lingine ni aina ya soko. Tuna soko ambalo kimsingi ni miongoni mwa soko makubwa ambayo wilaya Same wanayategemea, lakini soko lile tukilitizama ni soko ambalo kinapaswa kutengenezwa ili liweze kulete tija. Kusema kweli, lile soko kwa namna ambavyo linaonekana bado halijawa na dhamira ya kuwasaidia watu wa Makanya. Mimi kama diwani nitaingia kuhakikisha soko lile linatengenezwa, lakini kuna machinjio. Watu wa Makanya ni watumizi sana wa nyama ya mbuzi, ng'ombe, lakini machinjio bado haijawa na muonekano ambao inapaswa kuwa machinjio ambayo kunachinjwa vitu ambavyo vinakwenda tumboni. Mimi nikipata ridhaa nitaisukuma serikali ya Mheshimiwa Rais ambayo ni serikali sikivu kupitia vikao vya halmashauri kuhakikisha machinjio yale yanaboreshwa kwa mujibu wa utaratibu. Ndugu zangu wananchi wa Makanya, leo nipo mbele yenu, naomba ridhaa ya kupata nafasi hii ya udiwani. Nitakuwa mwakilishi mzuri ambaye kero zenu nitaandaa utaratibu wa kusikilizwa kero mtu mmoja mmoja katika mikutano ya hadhara. Ninafahamu wananchi wetu ni wakulima, mnalima mazao yenu, lakini Kilimo kikubwa sana cha watu wa Makanya ni fiwi. Zao la fiwi limekuwa ni kilimo ambacho kinaweza kuwainua watu kiuchumi katika kata hiyo, lakini bado halijatengenezewa misingi mizuri ya zao hilo kuuzwa katika mustakabali ambao unaweza kuleta tija. Ndugu zangu, kwa hekima kubwa nitashirikiana na Mheshimiwa Mbunge Dr. David Mathayo kuhakikisha kusukuma maendeleo kwenye kata yangu ya Makanya. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi.